Today we have organized a medical camp for the eye screening, diabetic checkup.
We've seen cases like diabetic retinopathies, macular holes, and even some suspicious growths that we've referred to Kikuyu and even CTI Hospital and others in Kenyatta. And among the young people, the most prevalent cases that we've seen are the refractive errors, we have the allergies, and we have managed to give them medications for those who needed eye drops. We've given readers for those with presbyopia. We have also seen cases with photosensitivity, where people are complaining they are not able to see when there is a lot of light. So what we are advising them is to minimize usage of these digital gadgets, and if you use them, you use them at a distance. And if you are not able to see clearly when there is a lot of light, make use of the photochromic glasses.
Kuona mbali singeweza kuona mbali. Nikiona mtu akiwa mbali naona kama kifuli kinakuja tu, lakini sasa afika karibu ndio ninamuona. Lakini sasa kulingana na vile nimetibiwa, nimepewa miwani na ninaweza kuona vizuri. Namba zile zilikuwa sioni, sasa naweza kuziona.
Na sikuwa nikiona chochote wakati nasoma Biblia au wakati nasoma kitabu. Sasa wakati nimepewa hiyo miwani nimeweka, nimeona mbali sana, hata nimeona namba zilikuwa very clear. Kwangu vile naweza uliza serikali, hasa hii health center ya kwetu au hospitali ya Embu, tunaweza kuwa tukipewa matibabu kama hayo ili tupunguze hiyo mashida ya macho.